Nachukua fursa hii kukushukuruni kwa kuja kutufariji na vile vile na kushukuruni kwa kushiriki katika msiba wenyewe. Kama nilivyosema siku za nyuma, ilikuwa vigumu kujibu meseji zote, ilikuwa vigumu kuwaona watu wote waliokuwepo kwa sababu watu walikuwa ni wengi, lakini natambua uwepo wenu na nashukuru sana kwa sababu hakuna jambo kubwa kwa mtoto yoyote zaidi ya kumhifadhi mzazi wake. Na mimi kwa kweli sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wengi sana ambao walinisaidia kwenda kumhifadhi mzazi wangu. Kwa hivyo ninatoa shukrani nyingi sana kwenu nyote. Lakini pia napenda kushukuru kwa dhati kabisa kwa kuja leo kunipa mkono wa pole. Alhamis ya kesho kutwa itakuwa ni wiki ya tatu toka amefariki. Lakini naweza kusema haijapita hata siku moja ambayo sijapokea watu ambao wamekuja kunipa pole. Haijapita hata siku moja ambayo sijasikia kwamba kuna sehemu fulani watu wanamwombea dua mzee. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni faraja kubwa, kwa sababu tunatambua wazi kabisa kwamba dua za wengi Mwenyezi Mungu anazipokea na atamweka pema peponi. Kwa hiyo nasema asanteni sana. La pili ni shukuru tena kwa mara nyingine tena kwenu kwa niseme support ambayo mnanipa mimi na serikali yangu. Mlioyasema hapa tunayapokea na tunashukuru sana. Tunajitahidi kutekeleza yale ambayo tuliwaahidi wananchi. Maana ahadi ya viongozi na wapiga kura ni ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kutimiza yote ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi. Na bila ya kuyatangaza watu watakuwa hawajui kama umeyafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support yenu kwenye kuyatangaza yale.
Msiba uliokupata juzi, tukasema ni vyema pia licha kwamba tulishiriki kuja kwenye maziko, tukasema tuje kukufariji, tuje kukupa pole, kwa sababu licha tu ya wewe kuwa rais wetu, lakini pia umekuwa ni kama mzazi wetu. Kwa hiyo tunajua magumu uliyopitia, tukasema ni vyema kuja kukufariji kama watoto wako na kukusihi kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango yake, hivyo usisikie vibaya. Lakini pia tumekuja kukupa pongezi kwa kazi nzuri unayoifanya. Sisi wengine tumekuwa mashuhuda, tumepata bahati ya kuwepo katika miradi yako tofauti tofauti ulikuwa ukizindua, lakini pia tukiwa hata kule bara, tunaokaa bara tunayaona kupitia digital, mitandao na pia nipongeze serikali yako nzima, kiukweli inafanya kazi sana, inafanya kazi vizuri. Na kwa mfano kama sisi vijana ambao tumekuwa katika kidigitali tunaona digital kiukweli inafanya vizuri sana. Lakini sio tu upande wa timu ya digital, lakini kila wizara tumekuwa tukishirikiana nao vizuri, na miongoni mwa vitu ambavyo na tunavishukuru ni kwamba licha wao kuwa tu viongozi, lakini wanatuongoza katika namna ya upendo, sio namna ya kutunyanyasa au namna ya kutudharau. Tunakupongeza. Na pia hapa leo kuna nipata taarifa ya kwamba katika ile target ya ilani ya chama katika swala la elimu umevuka yote zaidi ya 100%. Sisi ni faraja kwa sababu tunaamini elimu ndio kitu ambacho kinamuongoza kijana au kinajenga taifa zuri la kesho, na tunakupongeza sana.